Kuna wale ambao wanasupport huyu jamaa kama kiongozi. Kuna wale Wakale wanasupport huyu jamaa kama kiongozi. Kuna wale Wakikuyu wanasupport huyu jamaa kama kiongozi. Kuna wale Wajaka wanasupport huyu jamaa kama kiongozi. Na kuna wale Wakamba pia wanasupport huyu jamaa kama kiongozi. Na kuna wale Wamijikenda pia wanasupport huyu jamaa kama kiongozi. Wengine wanamsupport kwa sababu ya kuchukia Raila. Sawa? Na mimi nauliza swali. Je, Miguna Miguna ni kiongozi? Miguna Miguna ni leader? Ni kitu gani inapea mtu akuwe kiongozi? Au ni kitu gani inapea mtu to be called a leader? What make you to be a leader? What show you to be a leader? Kitu gani inaonyesha we ni kiongozi na kitu gani inaleta watu wakuite we ni kiongozi? Miguna Miguna ako na qualify ya kube a leader. Yeye ako na hizo character ya leaders. Niambie kitu gani Miguna Miguna amelead ambao na make ya kuwe leader. Miguna Miguna akiamka asubuhi, Raila alinifanyia hivi. Miguna Miguna akikula lunch, Raila alinibetray. Miguna Miguna akilala, Raila ni coward. So hiyo ndio leader. Talking about somebody make you to be a leader. Kuongea juu ya mtu negative or positive inaweka ukuwe leader. All leader ni kitu ambayo unatumia wananchi au ni kitu ambayo unafanyia watu. Miguna Miguna na hii mdomo yake kubwa au mdomo yake ndogo, na akili yake kubwa au akili yake ndogo, au akili nyingi au akili ndogo, au hii masomo yake nyingi au masomo yake ndogo. Kama angekuwa anapiga kelele juu ya economy ya Nyanza, sasa tungekuwa juu. Kama angekuwa sasa anapiga kelele juu ya sugar ya Nyanza, singekuwa juu. Kama sasa angekuwa anapiga kelele juu ya factory za Nyanza ambao zimekufa ziimushwe, si sasa tungemushwa. Kama angekuwa anapiga kelele juu ya fish ya Nyanza, singekuwa ameamusha. Kama angekuwa anapiga kelele, kama ukweli yeye ni kiongozi, si kiongozi kukuja kuongea negative about Raila, si kiongozi kukuja kutukana Uhuru, si kiongozi kukuja kusifu Ruto, si kiongozi kukuja kutukana Babu Owino, si kiongozi kukuja kukejeli Sakaja. Wewe kama Miguna Miguna umefanya nini? Na umekuwa kwa hii politics hata kuliko hawa wengine. Miguna Miguna, siku gani uliongea economic ya Nyanza? Siku gani ulisupport watu ya Nyanza? Kama ni sugar unawatetea. Kazi yako wewe ni lawyer wa Twitter, wewe ni popu ya Twitter, wewe ni popu ya YouTube, kufanywa interview na ma TV. Hiyo ndio kazi yako. Umekuwa interview na TV, kuwa popular kwa ma TV, kuwa popular kwa Twitter, kuwa popular kwa Instagram. Hizo ndio vitu ambao uko popular huko. Ni kitu gani inaonyesha wewe Miguna Miguna wewe ni kiongozi? Kama si kutolea kitabu Raila. Bora kutetea watu wako hata siku moja. Watu wanasema Raila, Miguna Miguna alitetea watu wake, alitetea mambo ya fish. Alitetea watu wa fish wakapata factory huko. Alitetea watu wa Nyanza wakapata sugar cane. Factory zao zikamushwa. Akatetea mambo ya pamba ikarudi. Ikatendea mambo ya economy kadha na kadha na kadha ambao wanafanyika Nyanza ikarudi. Banana zinafanyika Nyanza, economic ya kulima, agriculture zote, mchele nini umewatetea ikarudi. Siku gani umeshawahi ongea kwa maisha ambao unaguza watu wa Nyanza kama we ni kiongozi? Au maisha yanasaidia watu wa Nyanza kama we ni kiongozi? We kazi yako ni Raila, Raila, Raila this, Raila this, Raila this, Raila this, Omolo this, Omolo this, Agwambo this, Agwambo this. Yeye si baba, yeye si mama, yeye si baba, yeye si baba, yeye ni coward, yeye ni mwizi, yeye ni conman, yeye hizo ndio vitu unatuimbia hapa. Uende Amerika urudi, Raila ni conman. Uende Canada urudi, Raila ni conman. Udepositiwa huko, Raila ni conman. Urudishwe passport yako, Raila ni conman. Ukuwe rafiki ya Ruto, Raila ni conman. Ukae huko rudi, Raila ni conman. Hiyo ndio kitu ulikuwa naimba. Kama ungekuwa naimbia mambo ya sugar hivyo, tunataka sugar zetu imushwe Muhoroni ifanye kazi. Tunataka fish zetu iuzwe, hatutaki kampuni ya fish ikuwe Kiambu.
Vitu kama hizo ongei. We ni Raila, Raila, Raila. Unauza Raila negative, unauza Raila positive, positive Raila, negative Raila, negative Raila. What is this? Na unajiita kiongozi. Wengine tunajua kuita wakora, wengine unajua kuita jambazi. Why this man not talking about fish, about cotton, about sugar, about gold ambao wanapatikana Nyanza? Na anajiita yeye ni leader kutoka Nyanza. Anajiita yeye ni leader kutoka kwa Jaluo. Anasema Raila is not a leader, hawezi angalia economic ya watu. Yeye ametetea nini?